Mheshimiwa Naibu Spika, nasoma hoja hii chini ya kanuni ya 174 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023. Kwa kuwa moja ya shughuli iliyopangwa kufanyika leo tarehe 5 Septemba 2024 ni uchaguzi wa mjumbe mmoja wa Bunge la tano la Afrika Mashariki, na kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 160 kifungu kidogo cha kwanza na 164E wageni hawaruhusiwi kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge bali hutengewa sehemu maalum za kukaa. Na kwa kuwa kanuni ya 10 kifungu kidogo cha pili ya nyongeza ya tatu ya kanuni za Bunge inaeleza kuwa mgombea anaweza kuruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge ili kujitambulisha, kujieleza, kuulizwa na kujibu maswali pamoja na kuomba kura. Hivyo basi, kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za Bunge na kuwezesha uchaguzi wa mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki kufanyika kwa ufanisi, naliomba Bunge lako liazimie kwamba kanuni ya 160 kifungu kidogo cha kwanza na 164E ambazo kwa ujumla wake zinazuia wageni kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge zitenguliwe na badala yake mgombea wa uchaguzi huu aruhusiwe kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge ili aweze kujitambulisha, kujieleza, kuulizwa maswali na kujibu maswali pamoja na kuomba kura. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji. Wanaafiki kanuni kutenguliwa waseme ndio, wasiafiki waseme sio.
Mwongozo wa Spika.
Wote wameafiki. Katibu,
Uchaguzi wa mbunge wa Bunge Afrika.
kaa chini. Katibu, endelea. Tayari? Asante. Waheshimiwa Wabunge, maelezo ya Spika kuhusu utaratibu wa kupiga kura katika uchaguzi wa nafasi ya ubunge katika Bunge la Afrika Mashariki chini ya kanuni ya 11 fasili ndogo ya 4 ya nyongeza ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Utangulizi. Waheshimiwa Wabunge, uchaguzi wa bunge wa Bunge la Afrika Mashariki unafanyika kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 50 fasili ndogo ya kwanza na ya pili na ya mikataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 1999. Uchaguzi huo umiwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 97, Sheria ya uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki ya mwaka 2011, Sheria ya mkataba wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2001 na kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Waheshimiwa Bunge, tunafanya uchaguzi huu kufuatia kifo cha Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye alikuwa ni miongoni mwa wajumbe waliochaguliwa kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki, kundi la wagombea wanawake, kundi A la wagombea wanawake. Kwa kuwa Dr. Shogo Richard Mlozi alikuwa mjumbe wa kundi la wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo chama chake kimempendekeza yeye, chama chake kimezingatia wigo wa wakilishi uliowekwa kwa mujibu wa ibara 50 ya mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na kutoa mapendekezo. Waheshimiwa Bunge, ili tuweze kuendelea sasa, namwita katibu wa Bunge ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi huu ili atoe maelezo kamili kuhusu masharti na utaratibu wa uchaguzi. Katibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Bunge ilipokea taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki inayolitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchagua mjumbe mmoja ili kujaza nafasi iliyo wazi kupitia Bunge la Tanzania kufuatia kifo cha Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi aliyekuwa amedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kundi A wagombea wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea taarifa hiyo mchakato wa kumpata mjumbe wa kuziba nafasi hiyo ulianza. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 19 ya kanuni za kudumu za Bunge imeweka utaratibu wa kumpata mjumbe wa Bunge la Afrika Mashariki mara nafasi ya ujumbe wa Tanzania katika bunge hilo inapokuwa wazi. Kanuni hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Mara baada ya nafasi ya mbunge kuwa wazi kwa mujibu wa kanuni, Bunge litafanya uchaguzi wa kujaza nafasi hiyo kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na sehemu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 5 fasili ya 5 na kanuni ya 11 fasili ya 3 ya nyongeza ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge zimeainisha makundi ya uwakilishi katika uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki kama ifuatavyo. Kundi A ni wagombea wanawake, kundi B wagombea wa Tanzania Zanzibar, kundi C ni wagombea wa kambi ya walio wachache na kundi D ni wagombea wa Tanzania bara. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, uchaguzi unaotakiwa kufanyika sasa ni wa kujaza nafasi moja ya uwakilishi katika kundi A, yaani wabunge wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu sifa za mgombea, ibara ya 50 ibara ndogo ya pili ya mkataba wa unaoanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki imeweka masharti ya sifa ambazo mtu Afrika Mashariki. Na kwa mujibu wa ibara hiyo, mtu ili aweze kugombea anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, anatakiwa awe raia wa nchi mwanachama wa jumuiya, lakini awe na sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika nchi husika, asiwe waziri katika nchi husika, asiwe mtumishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, awe ni mtu aliyedhihirisha uzoefu wake au kuhusika katika kusimamia na kuendeleza madhumuni na malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutolewa kwa tangazo la uteuzi, Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu wa wazi na wa kidemokrasia kama kanuni zinavyoelekeza kilifanya uteuzi wa mgombea wake, na mgombea aliyeteuliwa ni ndugu Gladness Ladislaus Salema. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba kutoa taarifa pia kwamba masharti ya mgombea kama nilivyoyataja katika ibara ya 50, hususan kwamba mgombea awe raia wa nchi mwanachama na awe na sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika nchi mwanachama, zote zimetimizwa kwa kuwa tumepokea barua kutoka idara ya uhamiaji kwamba mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi ni raia wa Tanzania, na pia tumepokea barua kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwamba mgombea huyu ana sifa za kuchaguliwa kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kabla ya zoezi la kupiga kura kuanza, mgombea anayo fursa ya kujitambulisha na kuomba kura kutoka kwa wapiga kura ambao ni nyinyi waheshimiwa wabunge kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na mgombea anaweza kuulizwa maswali na kuyajibu papo kwa papo kutoka kwa wapiga kura. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya mgombea kujieleza, zoezi la kupiga kura litaanza, ambapo kila mpiga kura atapewa karatasi moja ya kura na atapiga kura ya siri kwa kuweka alama ya vema kwenye kisanduku cha ndio ili kumchagua mgombea au kwenye kisanduku cha hapana ili kumkataa mgombea. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua itakayofuata ni zoezi la kuhesabu kura ambalo litafanywa chini ya usimamizi wa msimamizi wa uchaguzi na litashuhudiwa na mawakala wawili watakaoteuliwa na Spika ili kushuhudia zoezi la kuhesabu kura. Baada ya hapo, matokeo ya kura yatatangazwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naomba uridhie ili zoezi la uchaguzi lianze kwa mgombea kuitwa hapa ukumbini ili ajieleze, aulizwe maswali yatakayokuwepo na taratibu nyingine ziendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante katibu. Namwomba sasa mgombea aingizwe ndani. Mleteni.
You have 3 minutes to present yourself to the members of parliament and solicit for their votes.
Honorable Deputy Speaker, Honorable Musa Hassan Zungu, Honorable Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers, Honorable Members of Parliament of the United Republic of Tanzania, good morning. May I take this opportunity first to send my sincere condolences to this National Parliament for the loss of our remarkable leader, Dr. Shogo Mlozi. It was a pain to every one of us. May her soul rest in peace. I'm coming forward this morning in our national parliament to thank my party, Chama cha Mapinduzi, for trusting that I can represent them in the East African Legislative Assembly. I thank all the honorable members of parliament from Chama cha Mapinduzi who voted for me by trusting and believing that I can represent this National Assembly in the East African Legislative Assembly. I believe I'm the right candidate for that position because I have all that it takes to be a representative of my party, a representative of this National Assembly and my government. My sincere appreciations goes to my President of the United Republic of Tanzania for the trust she has in me. I have a wide and extensive experience as far as governance, leadership, and management is concerned. I've been engaged also in national development programs, which includes the Agriculture Sector Development Program too, and also currently I'm a technical member in drafting the Vision 2050. So I understand very well my country priorities and interests, and I think I have all that it takes to defend and protect my country in the East African community, to make sure that the interests of the Tanzanians, they are actually well positioned. I'm a researcher with wide experience in analysis, so I have all the skills to use data to inform all the decisions in the East African Legislative Assembly. And at the same time, I've been engaged in several development activities which are addressing the needs of the marginalized groups, so inclusiveness is one of my principles. This morning, I come to you with a humble request that you vote so that I can take that position to represent my country. You should just be confident that you'll never be disappointed. I'm a person of integrity, transparency, and accountability. At the same time, I've also been supporting regional collaborations. I have a quite experience in engaging with our partners from Kenya, Uganda, Rwanda, through joint collaborative researches. So in terms of cultural dynamics, I believe I have all the skills that it takes to navigate in that particular assembly. Saying that, this morning, I come to you to request for that vote so that I can join the Tanzanian team, which is doing very well in the East African Legislative Assembly under the leadership of Honorable Angela Kizigha. So I believe I'll go and complement their efforts so that we push the integration agenda forward and make sure that we transform East Africa. Integration is all that it takes to bring out transformation. Being an expert in logistics and supply chain management, I believe but I'd like to request that.
Thank you very much. Thank you.
From the floor. And now I call Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe.
Honorable Deputy Speaker, thank you ever so much for giving me this particular opportunity. But before I start asking my question, will you please allow me a couple of few words, couple of few minutes to say a word here? Honorable Deputy Speaker, first of all, let me take this particular opportunity to thank my party leaders under the chairmanship of our darling President, Dr. Samia Suluhu Hassan, and our General Secretary, Honorable Dr. Nchimbi. In fact, they are doing very well within our parties. Honorable Deputy Speaker, it goes without saying that the selection process in this particular event was conducted in a very diligent way, in such a way that each and every single individual was given an opportunity. Honorable Deputy Speaker, let me ask a question. My question to the candidate,
Members of Parliament, it is the chair who's running this show.
my question is, which role are you going to play in fostering the cooperation between the member states?
Answer, please.
Thank you. Thank you so much for that interesting question. Basically, as a member of the Legislative Assembly, I have the role of advocating for cooperation and ensure that we have harmonized regulatory environment, harmonized policies, which brings the connectivity between the parties. But I also look forward to strengthen the economical integration through the different strengths that we have as partners in the EAC. So ideally, what I expect is that we make sure that we solve our problems, that I also become a facilitator or a mediator wherever there are conflicts, to make sure that we solve our problems and we have a common north as far as the East African community is concerned. So coming together is what is the key as I look forward to this kind of cooperation. So connectivity and integration is what is going to bring us forward.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Honorable Salome Makamba.
Thank you very much, Honorable Deputy Speaker, for granting me this opportunity to ask the candidate a question. The regional economic integration have been facing many challenges, and more pressing are ports and custom qualities, trade and investment challenges, differences in development gaps between member states, and last one is different in policy and governance between member states. You being a new member, what are your plans to improve the situation? Thank you.
Thank you so much. I think the first thing that I have to do is to learn and understand what has been going on. That will be the first thing. But as far as customs are concerned, I think we have to look forward into having a standardized customs procedures so that we can be able to facilitate the trade across the East African community. So that is one, but also it's very important that our customs, they should be integrated. They should be connected. So I would recommend or advocate for automation, yeah, and interconnectivity between the customs that we have. But at the same time, I look forward into advocating for amendments or improvements in the cross-border procedures so that we have simplified procedures and we remove all the bottlenecks. Reforms are very important. Reforms are very important. That is, we have harmonized regulatory environment that is actually supporting the business environment that we are going to operate. And as far as bridging the development gaps, I think it's very important that we look forward for inclusive policies. That is, how now can we leverage from the potentials that each partner has despite their challenges and despite their differences. So I will advocate for inclusive policies and ensure that all marginalized groups, they are being brought on board and being given a priority in the policies and in the agreements. At the same time, in the development projects, to make sure that they address the need.
Thank you very much. Thank you very much. You've said enough.
Thank you.
Now I call upon Honorable Abdullah Mwinyi.
Thank you very much, Right Honorable Deputy Speaker. I'd like to address our candidate with a question in relation to the process of the integration process. Can the candidate explain the concept of variable geometry and how it applies to the East African Community integration process? Thank you.
Thank you, Honorable. Basically, when we talk about variable geometric, is that this is a kind of an inclusive concept that you are trying to make sure that you consider the differences that we have as partner states, but you leave no one behind. So what is actually there is that you address the differences. It means that even if we have, for example, to integrate on customs, for example, then if one party or one partner is not ready, we allow them to remain backward while others, they move. That is basically what is there. But also it's about the speed, that given that we differ in terms of the economical development and the comparative advantages, we can have an integration aspect, for example, as far as, for example, having the single currency. But some of the partner states might not be ready. So we don't want to delay others who are ready to go, and then we all wait. So the actual thing about variable geometry is that you have the flexibility to allow the different countries to come together at the different paces. So that is basically, that is there, and it's a principle to make sure that we don't leave one behind and we don't delay the performance. Thank you.
Asanteni, thank you very much. Madam, you are now excused. Thank you very much. Excuse me. Yes, you did solicit for the votes before. Thank you. Waheshimiwa wabunge, sasa tunaanza zoezi la kupiga kura. Katibu, watu wahesabiwe.
Nipige mwongozo tuseme ndio au hapana. Mwongozo. Mwongozo. Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mwongozo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba nipate mwongozo wako. Kipindi ambacho
Waheshimiwa, naomba utulivu, kuna mwongozo.
Kipindi ambacho mgombea ni peke yake, ni mmoja, Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu unaruhusu kupiga kura ya ndio na hapana. Naomba mwongozo wako kama hapa itakuwa mwafaka. Asante.
Mheshimiwa Dulla, utajibiwa, kaa chini. Mheshimiwa Bunge, namteua Mheshimiwa Emmanuel Shangai na Mheshimiwa Hawa Banaga kuwa wahesabu kura. Na watakuwa chini ya usimamizi wa msimamizi wa uchaguzi.
Watendaji mlete na hesabu ya wabunge. Nani anahesabu wabunge? Nani anahesabu?
Eh?
Nani anahesabu?
Tumeshawahesabu.
Mnayo idadi?
Eh, Quorum ipo.
Mnayo kamili?
Wakishaenda huku na maboksi sasa ndo unaendelea na mambo ya matangazo.
Kora msituambie sasa hivi. Kora msituambie sasa hivi.
Haya, ngoja kuletee basi.
Haya.
Si wengine hatujapata kura huku.
Waheshimiwa wabunge, koramu yetu ni wabunge 230.
Kama ameshakusanya wote tu.
Kuna mbunge yote hajapiga kura? Byabato, hiyo ni karatasi ya kura au umeshapiga kura? Waheshimiwa wabunge, kuna mbunge yote ambaye hajapiga kura?
Hapa bado kwa shangazi hapa.
Kuna shangazi bado pale.
Tayari kishaona.
Wangapi bado? Wawili. Sikiza pale. Nani katibu? Kuna watu wawili hawana karatasi. Mheshimiwa shangazi na Naomba kura, naomba kura. Waheshimiwa wabunge, narudia tena, kuna yeyote ambaye hajapiga kura? Kuna yeyote kapiga kura mbili? Haya, mawakala wawili niliowateua hawa, uko bungeni au uko kwenye mbazi? Waheshimiwa wabunge, kura zimepigwa kwa uwazi na kwa haki. Maboksi mlionyesha walikuwa matupu na sasa ameshatiwa kura zenu. Mawakala wawili, Mheshimiwa Emmanuel na Mheshimiwa Hawa, pamoja na staff watakwenda kuhesabu kura chini ya usimamizi wa msimamizi wa uchaguzi, katibu wa Bunge. Karibuni, nendeni sasa.
Mwongozo.
Waheshimiwa wabunge, sasa matangazo. Kwanza nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia mchakato huu kwa haki, kwa uwazi na kwa demokrasia, kuonesha viwango vyake vya kimataifa. Wote waliochaguliwa kuingia kwenye mchakato huu walikuwa na sifa, na mchakato wa kumpata mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi umefanyika kwa uwazi chini ya usimamizi wake na wateule wake ambao aliwateua kufanya kazi hii. Nawapongeza wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli mmeonyesha hekima, uelewa na kujua mgombea yupi tunayemtaka ende akaipambanie taifa letu katika Afrika Mashariki. Mgombea huyu ameonyesha geopolitical politics anazijua, ameonyesha mikakati ambayo ya serikali, na yeye kwa vile ni mdau, najua kuna watu wengine wanatafuta matatizo wenyewe tu ndani. Unajua kiti hiki mimi ni kama refarii, mimi sio kocha, na kadi mbili, ya kwanza manjano nishakupa sasa. Kwa hiyo nawapongeza wabunge kwa namna mlivyoonesha kuchagua mbora zaidi ya wabora. Hongereni sana Bunge. Naendelea tena kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kusimamia uzuri mchakato huu na uwazi wake kuhakikisha kila mtu apate haki. Hongereni sana. Kwenye jukwaa la Spika tuna wageni maalum kutoka Chama cha Mapinduzi, viongozi secretariat wakiongozwa na ndugu Rabia Abdalla Hamid, katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa. Mheshimiwa Ali Salim Hapi, katibu mkuu Jumuiya ya Wazazi. Ndugu Susan Peter Kunambi, katibu mkuu Jumuiya ya Wanawake. Ndugu Jokate Urban Mwegelo, katibu mkuu Umoja wa Vijana UVCCM. Wageni waliokaa jukwaa la Spika. Wageni wanane, Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge, wenye viti, makatibu wa UVCCM na diwani wa wilaya za mkoa wa Mbeya, ndugu Lekson Mwakasuluka, mwenyekiti wa Chunya, ndugu Anton Mwangomo, mwenyekiti wa Rungwe, ndugu Bunsen Mwaipaja, mwenyekiti wa Kyela, ndugu Clemens Mwandembwa, mwenyekiti wa Mbeya mjini, ndugu Medson Mwambapa, mwenyekiti Mbarali, ndugu Msafiri Mayeye, katibu UVCCM Chunya, Mheshimiwa Benson Msomba, diwani kata ya Kasanga, ndugu Sumbuko Mwalumbaga, mjumbe. Wageni 10 waliokuja kwenye mafunzo ya jinsi bunge linavyoendesha shughuli zake na vile vile ni familia ya mgombea wa kiti cha ubunge katika Bunge la Afrika Mashariki Dr. Gladness Ladislaus Salema. Ndugu Derek Chitama, mume wake. Kwa hiyo nikuombe baba yetu, kazi za bunge zina changamoto nyingi. Ukisikia kaitwa kwenye vikao, mruhusu aende. Ndugu Peter Nyundo, mchungaji. Ndugu Isaac Chitama, mtoto wake. Ndugu Ladis Saviel Chitama, mtoto wake. Mheshimiwa Chana Mwabula, mtoto wake. Ndugu Happiness Salema, dada yake. Ndugu Lightness Salema, dada yake. Dr. Peter Salema, kaka yake. Ndugu Enos Salema, kaka yake. Ndugu Westa Salema, kaka yake. Wageni waheshimiwa wabunge, Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu anaomba kumtambulisha mwalimu wake wa sekondari ambaye yupo hapa juu kwetu leo. Asimame tafadhali. Hajaingia? Akiingia tutamtangaza. Tuna wageni wengine wanaingia sasa hivi. Wageni 77, Mheshimiwa Profesa Faustin Mkenda, mbunge, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, viongozi na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kutoka jimbo la Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Wageni wane wa Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake wa makundi maalum, taasisi ya Familia Yetu Foundation kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni wawili wa Mheshimiwa Mary Prisca Fintred Mahundi, naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ndugu zake kutoka jijini Mbeya. Wageni 51 Mheshimiwa Mhandisi Andrea Matthew Kundo, naibu waziri wa maji, maafisa elimu na walimu kutoka jimbo la Bariadi, mkoa wa Simiyu. Wageni wawili wa Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, Wageni wawili wa Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, watumishi wa benki ya CRDB kutoka jimbo la Liwale mkoa wa Lindi. Wageni watatu wa Mheshimiwa Bona Kamoli, wapiga kura wake kutoka jimbo la Segerea mkoa wa Dar es Salaam. Wageni watatu wa Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa na wenzake. Wageni wane wa Mheshimiwa Abed Igondo, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kutoka wilaya ya Singida. Wageni wanane wa Mheshimiwa Tarimba Gula Mabasi, wafanyakazi wa ofisi ya mbunge wa Kinondoni kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni tisa wa Dr. Kabati, wafanyakazi wa shirika linalolea watoto walemavu liitwalo Nyumba Ali kutoka mkoa wa Iringa. Wageni 29 wa Mheshimiwa Justin Nyamoga, wainjilisti wa kanisa la KKKT Diocese ya Iringa kutoka Ilolo. Wageni 15 Mheshimiwa Jafet Hasunga, kikundi cha ngoma cha asili kutoka Yula B, jimbo la Wawa, mkoa wa Songwe. Wageni 15 Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, walimu wakuu, makamu walimu wakuu na waandishi wa habari kutoka jimbo la Same Mashariki. Wageni waliotembea bunge kwa ajili ya mafunzo. Wageni 19 umoja wa walimu wastaafu kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni 19 umoja wa walimu wastaafu. Wanafunzi 65 na walimu watano wa shule ya sekondari Darul Arqam jijini Dar es Salaam. Karibuni. Wanafunzi 154 na walimu watano wa shule ya awali ya msingi Liberman kutoka jijini Dar es Salaam.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako kwa jambo lililotokea leo wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji akijibu swali langu namba 134. Na Mheshimiwa Spika, humu ndani kila mtu amekuja na nembo yake. Kuna wabunge wa majimbo na kuna wabunge wa viti maalum. Sasa kila mtu anajua jimbo alilotoka. Natoa mfano kwangu, mimi naitwa mbunge wa Geita na kuna mbunge wa Geita mjini, lakini kuna mbunge wa Busanda kwenye halmashauri, kwenye wilaya yetu. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji aliposimama amesema napenda kujibu swali la mbunge wa Geita vijijini. Na mimi humu ndani ukisoma kwenye profile yangu nasomeka kama mbunge wa Geita. Sasa hii inaleta taharuki na imekuwa ni tabia ya mawaziri kuwabandika majina wabunge ambayo sisi hatuna. Wewe ni mbunge wa Ilala, mimi ni mbunge wa Geita. Sasa mtu mwingine ananiita mbunge wa Geita vijijini. Mimi sitoki vijijini, mimi natoka Geita. Ukisoma kwenye kompyuta, msicheke sasa, kila mtu anaweza akalizika kubadilishwa. Ukisoma kwenye kompyuta ninasomeka kama mbunge wa Geita na ni jimbo la Geita la uchaguzi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri ameniita mimi mbunge wa Geita vijijini. Nitaka kupata mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, kwanza tukuombe radhi na tushatoa maelekezo sasa kwa Hansard itarekebishwa na jina lako litatokea kama lilivyo unavyojitambua mwenyewe. Mheshimiwa, naendelea kuwatangaza wageni. Mheshimiwa Adolf Mkenda anaomba kuwatangazia vile vile kuna wageni wake kwenye jukwaa la Spika, Themistis Masare, katibu wa enezi CCM Rombo na mwenyekiti wa bodi ya Mkenda, Felician Bajeti, madiwani na Abdalla Mbaga. Pia wachezaji wa timu ya mpira ya Rongai, mabingwa wa Mkenda Cup 2024. Karibuni.
Waheshimiwa wabunge, jana timu ya taifa imetoka 0-0. Hatujakata tamaa bado na tuna hakika kwenda kuwafunga Ethiopia nyumbani kwao. Tuendeleze dua na maombi mbalimbali. Tarehe 19 mwezi wa 10 kuna mechi nyingine ambayo hii hatuisemi sasa hivi. Mheshimiwa Mwigulu, mbona unaanza kutikisa kichwa mechi ya tarehe 19? Kwa hiyo nayo matokeo yake tutawapa tarehe 19, tarehe 20 Oktoba.
Waheshimiwa wabunge, kwanza nimjibu Mheshimiwa Dula kuhusu mwongozo wake. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni, spika akiwa hapa huwapigi kura. Kwa hiyo karatasi za upigaji kura mlizopewa sikujua zimeandikwa jina au zimeandikwa nini, lakini jibu lako kura zilizopigwa ni hapana na ndio. Ndio kanuni iliyotumika na Bunge, kama ulivyotaka kujua, na wewe ni mbunge mstaafu wa Afrika Mashariki. Waheshimiwa Bunge, uchaguzi wa Bunge Umoja wa Bunge Afrika Mashariki, matokeo ya uchaguzi. Idadi ya wabunge wote kikatiba 393. Idadi ya wabunge waliopo kwa sasa 393 kwa katiba. Idadi ya wabunge waliopiga kura ni 274, waliongezeka kutoka idadi ile ya mwanzo tuliyoitaja. Kundi A, wagombea wanawake, idadi ya kura zilizopigwa 274. Idadi ya kura zilizoharibika 2. Idadi ya kura halali 272. Idadi ya kura ndio 254. Idadi ya kura hapana 18. Sasa namtangaza rasmi ndugu Gladness Ladislaus Salema kuwa ndio mbunge wetu kutoka bunge letu kuwakilisha Tanzania kwenye bunge la Afrika Mashariki. Namwita mheshimiwa, jina limehama kutoka ndugu mpaka mheshimiwa sasa. Mheshimiwa Salema, njoo ndani utoe shukurani. Mheshimiwa Salema, karibu sana utoe shukurani.
Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wote, nasimama mbele yenu nikiwa na moyo wa shukrani. Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeona kwamba ninaweza kubeba dhamana ya taifa. Na viongozi wote, katibu mkuu, katibu mkatibu mkuu, na lakini hayo kipekee naomba na Anne Salema, Mwenyezi Mungu aliyeniweka hali siku ya leo. Walishatangulia, basi raha milele awape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Naomba nimshukuru mme wangu Derrick Chitama, my support system. Naomba niwashukuru watoto wangu wote. Naomba niwashukuru kaka zangu, dada zangu. Naomba niwashukuru wakwe zangu, ndugu, jamaa na marafiki wote kwa kusimama nami mpaka nikaweza kufika hapa. Naomba nimshukuru pia mwajiri wangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, makamu mkuu wa chuo na wasaidizi wake wote, Profesa Nangise, nawashukuru for all the support.
Lakini pia kwa kunipa fursa za kukitumikia chuo katika ngazi mbalimbali za uongozi na utawala, hata leo nikawa na ujasiri kwamba ninaweza nikaibeba jukumu hili. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru sana meza kuu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu alibariki bunge letu. Asante.
Mheshimiwa Salema, sasa hongera sana na kwa kweli you deserve. Sasa pita meza hiyo ya kwanza hapo, Waziri Mkuu, mpaka mwisho pale, wape mikono viongozi wakuu wa Bunge, alafu uende kwa utaratibu mwingine. Waheshimiwa wabunge, wageni asubuhi hii, wageni waliokaa jukwaa la Spika, wageni 11 wa Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazari Chana, Waziri wa Maliasili na Utalii, madiwani na malagiwani kutoka wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha, wakiongozwa mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Marekani Bayo. Wageni waheshimiwa wabunge, wageni 84 wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha, walimu wastaafu na walimu wa shule ya sekondari ya Iboro kutoka mkoa wa Arusha na walimu waliomfundisha wako kwenye ziara hii. Karibuni. Mgeni wa Mheshimiwa Edward Ole Keita Kisau, ndugu Sakina Msonde, mhadhiri msaidizi na mtaalamu wa usalama wa mtandao. Karibu. Wageni wawili wa Emmanuel Ackson Shangai kutoka Ngorongoro mkoa wa Arusha. Wageni wawili wa Mheshimiwa Festo Richard Sanga, marafiki zake kutoka jijini Arusha. Wageni watatu Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, familia ya marehemu mwanamuziki Madojo kutoka Dodoma. Wageni wane wa Mheshimiwa Noah Saputu Molel, wapiga kura kutoka jijini Arusha. Wageni sita Mheshimiwa Nicodemus Maganga, wapiga kura wake kutoka Mbogwe mkoa wa Geita. Wageni 11 wa Mheshimiwa Deodas Philip Mwanyika, viongozi na wajumbe wa UVCCM mkoa wa wilaya kutoka Njombe mjini. Wageni 13 wa Mheshimiwa Esther, mawakili wanawake watetezi wa haki za afya za uzazi kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni 15 wa Mheshimiwa Zaitun Seif Swai, wafanyabiashara kutoka jimbo la Ngara mkoa wa Kagera. Wageni 24 wa Mheshimiwa Janet Mahangwa, wafanyabiashara wadogo mabinti kutoka jijini Dar es Salaam. Wageni 33 Mheshimiwa Asa Abdulkarim Halamga, kikundi cha wakina mama wajasiriamali wa Katesh wilaya Hanang' mkoa wa Manyara. Wageni watembea bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 80 na walimu 10 kutoka shule ya msingi Elizabeth mkoani Morogoro. Wanafunzi 65 na walimu 5 shule ya sekondari Darul Akam jijini Dar es Salaam. Wageni wawili ndugu Joy Kidole, mkurugenzi mkuu wa shirika la Kokoda Njombe, na Catherine Mbuga, mratibu wa ufundi. Waheshimiwa Bunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.